Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambao tutakwenda kuangazia afya ya macho yako, hasa katika maradhi ya trakoma, maradhi ambayo yamejaa kwa watu wengi ambao wenye shida ya macho na hivyo kupelekea hawa watu kupoteza uono wao. Na vipi sasa unaweza ukabaini na kutambua kwa haya nilionayo maradhi na namna unavyojisikia katika macho, haya ni maradhi ya trakoma, na nini kinaweza kufanyika ili ikawa ni suluhu na kumaliza kabisa tatizo hili la maradhi ya trakoma. Twende sambamba na kipindi chetu hichi, utakwenda kufahamu mengi na mazuri ambayo huenda ikakupa fursa na nafasi kipekee kabisa kwenda kujua, je, kwa dalili hizo ambazo utakazokuwa nazo kutokana pia na hali ambayo uko nayo, ikabaini kwamba haya ni maradhi ya trakoma na suluhisho lake ni wewe kufanya kama utakavyoelezwa Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Muda huu salama, na kisha baada hapo utakwenda kufahamu kwa kina maradhi ya trakoma na hatari zake, lakini pia na namna gani unaweza ukajinasua kunako maradhi hayo. Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye tufuatilia wakati huu, mimi nikwambie tu kwamba Daktari Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali yeye yuna afya bora kabisa. Lengo kubwa la kwenda kuangazia maradhi ya trakoma ambayo ni hatari sana katika afya ya macho yako ambayo huenda tayari yameanza kushambuliwa au tayari upo katika kina cha maradhi haya ya trakoma, na vipi unaweza ukajinasua au Kujikomboa dhidi ya maradhi haya hatari kabisa ambayo yanaweza kufanya macho yako yakafa kabisa na ukapoteza uoni wa macho yako. Sasa je, ni kwa namna gani maradhi haya yalivyo ni hatari? Haya tutakwenda kujua hivi punde. Dr. Saidna Sheikh Sufujan Al-Ghazali, macho ni madini ghali kama namna ambavyo tumekuwa tukiyatazama kila kukicha, na kiukweli kabisa hata uwe na mali za namna gani, ukishaondokewa na macho, namna kuyarudisha haipatikani.
Yallah yallah sana. Sahih.
Sasa tuna watu ambao wanasumbuka na maradhi ya trakoma, lakini anasikia hali tofauti za macho yake, lakini hajui kwa hali hizo haya ni maradhi ya namna gani na viashiria vya namna gani.
Sah. Sahih.
Sasa swali la msingi ni kwamba vipi mtu anaweza kafahamu kwa dalili anazosikia na hali anayosikia haya ni maradhi ya trakoma, na vipi kinaweza kumjuza baada ya kufahamu ni trakoma, nini anaweza kufanya ili kuweza kujinasua dhidi ya hatari ya maradhi haya ya trakoma?
Trakoma, sah. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, miongoni mwa neema kubwa kabisa za Allah alizowapa waja wake hasa wanadamu ni haya macho mawili.
Ya Allah.
Mwenyezi Mungu anasema alam naj'al lahu ainain, hivi hatukumjaalia huyu mwanadamu macho mawili haya ambayo kwa macho hayo anaona kila kinachoonekana na anaweza kupambanua kizuri na kibaya. Ndio maana ikaja alam, inaitwa alhamzatu listifhamiyatu lmanfiya matbuatu biadati nafi ilmubashara.
Ya Allah.
Yani watu wa nahau wanasema kwa kuanza hamza hii ni ishara ya wazi kabisa ambayo bila shaka inaonyesha dhahiri macho yamehifadhi maadini ghali mno. Kwa mazingira hayo sasa, inatakiwa wewe ambaye jicho lako unalitumia katika kuonea kila kitu, lilinde, lihifadhi, lakini kadhalika lipiganie pale ambapo unapoona linaelekea kufa. Lipambanie jicho lako, sababu jicho ni maadini ghali, hayawezi kununuliwa kwa pesa. Kwa hali hiyo, maana yake ni nini? Lau kama utaona viashiria vya maharibiko, haraka sana chukua fursa ya maksudi kuviondosha, ili wewe ubaki kuwa salama biidhnillah. Sasa suali al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ulouliza, je, hiyo trakoma ni nini? Tunapoizungumza trakoma na hasa ukimsoma al-ustadhu doktor, namkusudia profesa huyu ambaye ni Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, ambaye yeye ni raisu jumuiyat Ijazi al-Ilmi lilqurani wassunna. Mwamba huyu anasema arramadu alhubaibiyu, kwa maana trakoma, au kwa lugha nyingine, au ma yutlaqu alayhi arramadu ramliyu, au kwa lugha nyingine inaitwa ni jicho ambalo ndani yake kuna vijimichanga. Hiyo ndio inaitwa trakoma au arramadu alhubaibi. Sasa watusabibu iltihaban wa hikkatan fil aini wayantaju an udwa bakteria tuathiru ala alainain. Mwamba anasema watusabibu iltihaban, yani sababu ya mtu kupata trakoma husababishwa na infection ambazo wahika, lakini kadhalika husababisha muwasho fil aini, katika jicho la huyu mwanadamu. Ndio anaweza kusikia jicho linakuwa linawasha sana. Wayantaju an udwa bakteria, lakini kadhalika yote yanajitokeza kutokana na kushambuliwa na bakteria. Najua kuna bakteria ambaye ni hatari sana, akilisibu jicho la mwanadamu ndipo pale huyu mwanadamu anapata trakoma ambayo ni hatari pia, kama haikutibiwa kwa wakati inawezekana huyu mtu akaelekea katika upofu kabisa.
Subhanallah.
Na tunapomzungumza huyu bakteria ambaye ana uwezo wa kuleta hatari hizo, ni aina ya bakteria ambayo kitaalamu tunamwita almutadathiratul hatharia. Almutadathiratul hatharia katika lugha za kimaarifa anaitwa Chlamydia trachomatis.
Yani Chlamydia trachomatis. Hii ni aina ya bakteria ambaye anaweza kuleta athari katika macho ya huyu mwanadamu, akajikuta jicho lake linakuwa kama lina mchanga hivi kwa ndani, yani, lakini kunakuwa na muwasho, jicho linakuwa linawasha sana katika hali za namna hiyo. Sasa hili ni jambo ambalo linatokana na huyu ambaye almutadathiratul hatharia, kwa maana yani Chlamydia trachomatis ambaye ni hatari katika afya na maisha ya macho yako ya mwanadamu. Aina ya bakteria hii inapatikanaje? Yani watu wanapataje maradhi haya ya trakoma? Kimaarifa tunasema wayantashiru an tariqi mulamasati lain. Mara nyingi sana huwa inapatikana maradhi ya trakoma pale mtu anapokuwa akipekecha pekecha jicho lake, yani mikono yako wewe sio safi, alafu unaipeleka katika jicho. Hii ndio mara nyingi sana unaweza ukawa katika mikono yako kuna aina ya bakteria huyu almutadathiratul hatharia, ukamchukua pia na kumpeleka katika jicho lako na ukaanza kupata madhara. Nakumbuka sisi tulipokuwa pale Ghazal, Sheikh wetu Sheikh Umar Himidi Mkunda alituambia, faman arada an yahfadha au an yahfidha ainahu, yani yoyote yule ambaye anayetaka kulinda jicho lake, alla yasmaha adhubaba, basi asimwache au asimpe nafasi nzi, an yaqa ala wajihihi, akaja kudema au kutua katika uso wake. Kama unataka kulinda jicho lako usimwache nzi kudema usoni, kwa sababu miguu ya nzi inabeba bakteria wa aina mbalimbali, wakiwemo hawa almutadathiratul hatharia, kwa maana Chlamydia trachomatis, ambayo ni hatari katika afya ya jicho la huyu mwanadamu. Lakini kadhalika waljufun, kadhalika yani mtu anaposhika sana hizi kope zake, nyusi pamoja na kope, ambapo kadhalika zinakuwa kama na vipere vipere au vidonda vidonda, ndio mtu anakuwa anajikuna sana. Ile ni ishara ya uwepo wa bakteria huyu ambaye anaitwa almutadathiratul hatharia au Chlamydia trachomatis, ambaye ni hatari sana katika mazingira haya ya mwanadamu. Sasa lakini wa ifrazati al-anfi, lakini kadhalika kuna watu wengine wanatoa kamasi hivi kwip, alafu hawajisafishi, kisha wanashika katika macho yao, ni hatari pia. Unaweza ukamchukua bakteria huyu ukampeleka katika jicho, hatari ikaanzia hapo. Walhalqi, na hata koo, min alashkhasi almusabina, kwa wale ambao walosibiwa na athari na mashakil kama maanake makohozi pia ni hatari sana. Wayuaddi ila iltihabi almuzmini, na lau kama itakaa kwa muda mrefu itapelekea nini? Wayumkinu an yusabiba alumya, hapo inawezekana ikapelekea ikasababisha upofu kabisa. Yani mtu akajikuta anakuwa kipofu kwa kusibiwa na hatari ya bakteria huyu ambaye anaitwa almutadathira, ambayo bila shaka ndiyo anaweza kusababisha maradhi ya trakoma ambaye ni hatari katika afya na maisha ya binadamu. Kwa hiyo jambo la msingi naomba hapa nende haraka haraka, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, tuangalie asbabu ramadi al-hubaibi, sababu za trakoma ni nini kwa haraka haraka. Kisha baada ya hapo tutakwenda kuangalia viashiria, na ndipo nitakuwa na malizia darasa letu kwa muda wetu huu mfupi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tukupe fursa hapo ulipo ufanye juhudi za maksudi kabisa, wakisha unajipatia dawa yako inaitwa Ar-Ramad, ambayo ni mujarrab sana kwa ajili ya kutibia maradhi ya trakoma kwa usalama wa jicho lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asbabu Ar-Ramad al-Hubaibi. Sababu ya kwanza, al-udwa al-bakteria natija al-isaba bi bakteria al-mutadathirati al-hatharia. Anasema ni mtu kushambuliwa na bakteria, na hii inatokana na mtu ambaye bila shaka anasibiwa na bakteria wanaitwa almutadathiratul hatharia, kwa maana Chlamydia trachomatis. Hii sasa ni hatari. Watantakilu abra al-ittisali mubashar maa al-ifrazati al-aini al-musabih au min khilali al-ashyai al-mulawwathati. Maana yake lau ina hii, yani hawa bakteria mara kadhaa wanashambulia jicho la mwanadamu kwa yeye mwenyewe mwanadamu kuwahamisha Kwa mikono yake kuwapeleka katika macho yake, kwa unafikicha fikicha macho, mikono michafu, hujui mikono yenyewe ina nini. Hii ni hatari, inaweza kusababisha hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kitu kingine ambacho kinachoweza kusababisha ifrazatul aini almusab ni mtu kuchukua kitambaa ambacho kitambaa hicho kina athari ya machozi, machozi ya mtu ambaye anayo trakoma, na wewe ukishika kile unaweza ukaipata hao bakteria, ni hatari. Lakini kadhalika vile vile, yani kisababishi cha pili, alamakinu almuzdahima tusahimu fi intishari hadha almarad, sehemu pia zenye mikusanyiko mingi, yani sehemu zenye msongamano mkubwa wa watu. Hii pia inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu zinazompelekea mtu anaweza kupata maradhi ya trakoma, ikiwa mle katika ule mchanganyiko kuna mtu au kuna watu wana trakoma. Ni hatari pia, inaambukiza, unaweza na wewe ukajikuta umepata maradhi haya ya trakoma. Mathalan, mfano katika madaris, katika vyuo mbalimbali, kwa sababu watu ni wengi, kama akipatikana mtu au watu ambao wana trakoma, kuna hatari ya kuambukiza na watu wengine. Lakini kadhalika walmuwasalat, pia na katika sehemu za usafiri, madaladala haya, watu wamejazana. Lau kama mle ndani kutakuwa na mtu mmoja ana maradhi ya trakoma, inawezekana pia akaambukiza na watu wengine. Kwa hizi ni miongoni mwa asbabi. Lakini sababu nyingine, naqsul miyahi nadhifati allati tustakhdamu fi ghasli laini, ni mtu kuwa katika maeneo ambapo hakuna maji safi, maji yaliyopo hapo ni maji machafu tu. Sasa mtu yani, ambapo ili aoshe uso lazima atumie maji hayo ambayo si masafi, ni maji machafu. Pia kuna hatari ya mtu kusibiwa na maradhi ya trakoma, walati yumkinu an tusabbiba aludua, jambo ambalo linawezekana katika yale maji machafu kukawa na bakteria huyu ambaye anaitwa Chlamydia trachomatis, ambaye ni hatari kabisa katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini kadhalika alhasharat, pia wadudu wanaoruka. Sawa, mathal adhubab, mfano mdudu anaitwa mbu na ni nzi. Yumkinu an tantakila aludwa min shakhsin li akhara, kwa sababu nzi namna alivyo ana uwezo wa kubeba bakteria kutoka kwa mtu mmoja na kupeleka kwa mtu mwingine. Ndio maana shekhe wetu alituambia ni vema mtu ahifadhi jicho lake, asikubali kabisa nzi kuja kudema katika sehemu ya uso wake, kwa sababu ana tabia hizo za kubeba bakteria kutoka kwa mtu mmoja na kupeleka kwa mtu mwingine. Hizi ni miongoni mwa asbabi. Lakini kadhalika miongoni mwa asbabi almannaatu dhaifa lishakhsin yumkinu an tusahima fi nishati aludwa, ni mtu kuwa na chembe chembe kinga kwake kuwa dhaifu. Yani kama mtu mwili wako chembe chembe kinga zinakuwa dhaifu, basi ni hatari sana huyu bakteria akiingia na uwezo wa kushambulia kwa haraka zaidi, kwa sababu mwili unakuwa hauna nishati ya kuweza kupambana na bakteria huyu. Kwa hali hiyo ndio utaona mtu mfano yani ule ukimwi wa zamani mathalan, ukitazama utaona watu kuanzia appearance yake unaweza kumjua mtu tu kwa kumtazama jinsi alivyo, macho yake utaona yamekuwa tofauti, kwa sababu akiingia bakteria huyu na hakuna namna, yani ana uwezo wa kuleta madhara. Aiwa. Kwa hiyo kwa hali hii sasa, lau kama mtu ataona hizi ni sababu ambazo zinaweza kupelekea mtu akajikuta anapata maradhi ya trakoma. Sasa viashiria ni nini? Yani ili mtu ajijue hapo alipo tayari ana athari hii, ana trakoma. Je, ni nini? Jambo la kwanza, ihmiraru wa tawarumu fil jufun, ni jicho kuwa jekundu, lakini wakati mwingine kadhalika watawarumu fil jufun, na hizi kope zikuwa zimevimba zinatengeneza kama vipele hivi au fangasi wanakuwepo, ndio mtu anajikuna sana kwa huku katika nani hizo, katika kope hizo, yani mara kadhaa inapelekea hali ya namna hiyo. Ukiona jicho linakuwasha sana katika kope, lakini kadhalika linavimba jicho lenyewe, lakini kadhalika linakuwa jekundu jicho lenyewe, kuna hatari inawezekana umesibiwa na bakteria huyu ambaye anaitwa almutadathiratul hatharia, ambaye ni hatari na ndiye anayesababisha trakoma. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kufanya juhudi za maksudi kabisa ujipatie dawa yetu mujarrab inaitwa Arramad, ambayo ni mujarrab zaidi kwa ajili ya kumaliza mashakili haya. Jipime mwenyewe, hii ni x-ray, jitafiti mwenyewe haya yanayosemwa. Kama utajiona unayo, basi juhudi za maksudi za haraka ni muhimu sana kwa ajili ya usalama na afya ya jicho lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha pili, hikatun shadidatun fil ain, ni kuwa na mwasho mkali sana katika jicho. Jicho linawasha sana. Kwa hiyo kuwa na mwasho mkali sana, kwa maana jicho linakuwa linawasha sana. Hii ni ishara ya mtu ambaye ametembelewa na aina ya bakteria huyu ambaye anaitwa almutadathiratul hatharia, kimaarifa anaitwa Chlamydia trachomatis. Lakini kadhalika ifrazatu min alaini, ni mtu kutokwa na machozi bila sababu, kakaa anaona machozi yanamtoka tu. Tahtawi ala mukhatin au sadid, wakati mwingine anatokwa na matongotongo mengi sana. Hii ni ishara inawezekana kabisa una trakoma. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kuchukua juhudi za maksudi kupata dawa mujarrab inayoitwa Arramad. Lakini kadhalika kiashiria kingine, ashuuru biwujudi jismin gharibin fil aini, ni mtu kuhisi kama katika jicho lake kuna kiumbe kipya. Ndio anahisi kama kuna mchanga hivi au kama kuna goroli hivi au kuna kitu kinachotembea mle katika jicho lake. Anakuwa anahisi hali za namna hiyo. Hiyo ni trakoma na inatokana na uwepo wa aina ya bakteria ambaye anaitwa almutadathiratul hatharia, ambaye ni hatari sana katika afya ya jicho lako. Ukisubiri sana, matokeo yake ni kuja kuwa kipofu kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye bila shaka utaona una moja au zote katika hivi viashiria tulivyovitaja, jitahidi sana upate dawa hii inaitwa Arramad, ambayo ni mujarrab sana kwa ajili ya usalama wa afya ya jicho lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria kingine, alamun fil aini, ni mtu kuwa na maumivu ya macho yenyewe. Yani macho yanakuwa yanavuta sana, yanauma sana macho. Hii ni ishara ya kwamba inawezekana kuuma kwa macho yako kunatokana na bakteria huyu ambaye bila shaka anasababisha maradhi ya trakoma katika sehemu ya jicho lako. Lakini kitu kingine, hasasiyatu lidhau, ni mtu kuwa na allergy, yani jicho linakuwa na allergy na mwangaza. Yani akitazama hivi kwenye mwangaza ndio maumivu yanakuja. Yani yeye anatakiwa akae katika sehemu yenye giza tu basi. Kikaa sehemu yenye mwangaza hafifu kidogo anajiona afadhali, lakini akipigwa tu na mwangaza hivi da, kuisha habari yake. Hasasiyatu lidhawi, yani allergy zinazotokana na mwangaza. Bakteria huyo anaitwa almutadathiratul hatharia, ambaye bila shaka anatengeneza maradhi ya trakoma. Chukua juhudi za maksudi, jicho lako ni ghali sana, usizembee katika kuchukua juhudi za maksudi. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria vyake tashawushu ruya fil halati almutaqaddima, ni kutoona vizuri, kuanza kuona maruerue, kuanza kuona mauzauza, kuanza kuona yani huoni katika utaratibu unaotakiwa. Utaona kama kiwingu, utaona kama giza, utaona kama wakati mwingine unaona tu miale ya mwangaza na mfano wa namna hiyo. Hii ni hatari inayotokana na bakteria huyu hatari anaitwa almutadathira, ambaye bila shaka ndiyo anayesababisha maradhi ya trakoma. Kwa hiyo kama utaona viashiria hivi, jambo la msingi sana, hebu fanya mawasiliano nasi, tutakushauri kilicho bora zaidi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini fahamu dawa hii ya Arramad ndiyo dawa mujarrab kwa ajili ya kutibu maradhi ya trakoma na maradhi mengi ambayo yanayoathiri katika sehemu ya jicho lako biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, mmemsikia vizuri Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali namna ambavyo amejaribu kukueleza kwa ufasaha wa hali ya juu mno kunako maradhi ya trakoma na hatari ya bakteria ambaye amekuwa kwa muda mrefu sana akishambulia sehemu ya macho yako na kutengeneza miwasho mikali, lakini pia kutengeneza maumivu ya macho, lakini pia kufanya macho yanakuwa mekundu, lakini pia haitoshi kupelekea pia mwanadamu huyu Kuwa kipofu kabisa. Na kama unavyojua hakuna sehemu ambayo ni ghali zaidi kama macho. Ukitaka kujua hivyo, ona tu wale ambao wameshapoteza uono wao, maanake ni vipofu, wanavyohangaika katika kuendea shughuli zao katika majambo yao. Kwa unaona kwamba jicho lina umuhimu kiasi gani katika maisha yako kwa ujumla wake. Na kitu kikubwa ni pindi unapoona viashiria ambavyo ni hatari katika afya na maisha ya macho yako, ni wewe kufanya jitihada za maksudi kabisa za kuweza kuona vipi unaweza kumaliza changamoto na tatizo hilo la macho ambayo uko nalo. Kwa hivyo cha msingi kwambie tu, fursa ya kipekee ambayo uko nayo ni ya wewe kuweza kuipata Arramadi, dawa ambayo ni mujarabu sana kabisa ya kuweza kumaliza maradhi ya trakoma, lakini pia na maradhi ambayo yanayoshambulia macho ya mwanadamu kwa ukamilifu wake. Yaani ukipata kwa utaratibu wake basi itakufaa mno, na kanuni ilivyo dozi yake inakuwa ni chupa 12 ambazo zinatumika kwa muda wa mwezi mzima. Hivyo ukipata fursa kuitumia kwa ukamilifu wake, una uhakika kwenda kumalizana na changamoto hii itokanayo na maradhi haya, maradhi ya trakoma, ambapo utaweza kuimarisha afya ya jicho lako, kuona vizuri, kuondoa miwasho, kuondoa jicho kuwa jekundu, lakini pia kwenda mbali zaidi kuondosha hata upofu ambao huenda ungeweza kukupata. Basi mimi nikwambie tu, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba unazoona hapo, katupigia simu kwa WhatsApp, katupigia simu ya kawaida, lakini pia ukatuma message kwa WhatsApp, ukatuma voice kwa WhatsApp, ukasikilizwa, ukashauriwa, ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa na nini kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na yote kwa yote, ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo unaweza kufika hapa, utasikilizwa, utahudumiwa tena huduma iliyo bora kabisa. Lakini pia sambamba na maradhi ya macho, pia matibabu ambayo yanatokana na mtu kuwa na maradhi ya tezi dume au kansa ya tezi, kwa ukamilifu wake kabisa unaweza kupata matibabu hayo hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini. Bila kusahau ndugu zangu kina baba ambao wao wamepoteza uwezo katika kulifanya tendo la ndoa, pia mkono wa Idi una nafasi bora sana kurejesha uimara, utimamu, lakini pia hamasa na utendaji uliokuwa bora kunako tendo la ndoa. Lakini pia na wale kina mama ambao wao wanapata maumivu kutoka tendo la ndoa, hawasikii ladha, yani wapo tu hawana hamu ya tendo la ndoa, basi pia fursa ya kupata mkono wa Idi ambao unaweza kutengeneza hamasa, ladha, lakini pia na kusikia utamu wa tendo la ndoa pia inapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tupigie simu kwa namba unazoona hapo kwa WhatsApp, simu ya kawaida, wasiliana nasi tuweze kushauri kwa mwongozo uliokuwa bora wa vipi unaweza kupata matibabu yaliyokuwa kamili kabisa ambayo yanaweza kuwa na tija bora kabisa. Bila kusahau mashaitani pia hapa hawana nafasi, tunawashughulikia vizuri kabisa, wanaondoka. Lakini pia na maradhi yatokanayo na uchawi pia hapa suluhisho lake kwa ukamilifu wake pia inapatikana ofisini kwetu hapa Mbagala Kizuiani. Sina la ziada, tena kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana. Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arramadi kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.